Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ili niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza na kuzungumzia hii issue ambayo Rais William Ruto anaendeleza ya kumtoa Rigathi Gachagua mamlakani. Uhuru Kenyatta ameweza kumuonya William Ruto kwamba asipochunga atalirejesha ili taifa la Kenya mahala ambapo tuliweza kutoka mwaka 2007. Na Wakenya hawataki kabisa tuweze kufufua yale makofu, yale mabaya ambayo yaliweza kutendeka mwaka 2007. Sote tunaelewa kwamba mwaka 2007 ukabila uliweza kukithiri, jamii zikipigana na jamii zingine. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta ameweza kumuonya William Ruto asije akarejesha taifa hili la Kenya enzi za mwaka 2007. Uhuru Kenyatta mwenye wananchi wakikumbuka vizuri kabisa aliweza kuwaonya wananchi wa Mlima Kenya wasije wakampigia William Ruto kura kwa sababu anamjua vizuri kabisa. Ameweza kuzungumza kipindi ambapo Mlima Kenya sasa hivi inajutia kwa kumpigia William Ruto kura kwa sababu sasa hivi Rigathi Gachagua ndiye ananyolewa licha kwamba aliweza kumpigia William Ruto kampeni na hata akampigia kura William Ruto.
Kwĩra ma inyuĩ ma ya Ngai mũrĩte, ma ya Ngai mũrĩte, na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte.
Tondu mune hasara inyuĩ maya Ngai kũrĩ mũthenya mũgoka mwĩyonere ma harĩa ĩrĩ, na niĩ ndirĩ na guoya wa kũmwĩra ũguo kĩmacho, tondũ nĩ ma, tondũ nĩ ma mbere ya Ngai ũrĩa ndĩramwĩra nĩ ma. Yeah? Ũkerwo inyuĩ mwagĩte tondũ mũnĩ hasara.
Ujumbe wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta umeweza kupitishwa moja kwa moja kuelekea kwake William Ruto, naye katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni. Nataka niweze kuwafunza kitu hapa. Keti chini vizuri niwafunze. Mkiona Secretary General wa chama chochote hapa nchini akizungumza, jua ni party leader ameweza kumtuma aweze kuzungumza. Mfano, ukiona Hassan Omar, Secretary General wa chama cha UDA akizungumza, akipitisha ujumbe fulani kuelekea kwa wananchi, you must know that that message that is being conveyed by Hassan Omar imeweza kuletwa ama imeweza kutolewa naye Rais William Ruto ambaye ni party leader wa chama cha UDA. Ukiona Edwin Sifuna wa chama cha ODM akizungumza hapa nchini, akizungumza kwa niaba ya chama cha ODM, number one, kitu ambacho unapaswa kuweza kukijua, Edwin Sifuna anapitisha ujumbe kwa niaba yake Raila Odinga ama acting party leader wa chama cha ODM ambaye ni Peter Anyang' Nyong'o. Kuna wale ambao wataniuliza, kwani ODM sasa hivi haiongozwi na Raila? Hapana, mnamo tarehe 12 Oktoba mwaka 2024 Raila Odinga officially aliweza kupeana chama cha ODM kuelekea kwa kaimu msimamizi wa chama cha ODM ambaye ni Peter Anyang' Nyong'o. So sasa hivi acting party leader wa chama cha ODM ni Peter Anyang' Nyong'o.
Na siku ya Jumamosi tarehe 12 Raila Odinga aliweza kupeana chama cha ODM kuelekea mikononi mwake Anyang' Nyong'o ili aweze kupiga kambi, kujipigia kampeni ashinde kiti cha African Union. So ukiona Edwin Sifuna akizungumza, jua anazungumza kwa niaba ya party leader. Ukiona Hassan Omar akizungumza, anazungumza kwa niaba ya William Ruto. Ukiona Jeremiah Kioni akizungumza, anazungumza kwa niaba ya Uhuru Kenyatta ambaye ni party leader. So Jeremiah Kioni aliweza kumwambia William Ruto hivi, achunge sana asije akatumia mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani aweze kupiganisha jamii hapa nchini kipindi ambapo tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa sababu angalia hivi, Gachagua sasa hivi anapigwa vita aweze kuondolewa. Maybe William Ruto aweze kuleta caretaker kutoka upande wa Mlima Kenya aweze kushikilia hiyo nafasi ya Rigathi Gachagua. Ikifika 2027 aweze kumchagua deputy president kutoka jamii nyingine. Automatically jamii ya Mlima Kenya itaingia kwenye ugomvi na hiyo jamii ambayo itaweza kupewa kiti cha deputy president. Na hicho kitu ndicho Uhuru Kenyatta ameweza kukataa kabisa kwamba William Ruto aache kutumia kuondoa Gachagua mamlakani kupiganisha jamii hapa nchini, kwa sababu wananchi hawajaweza kusahau yale mabaya ambayo yaliweza kutendeka mwaka 2007. Kuna wengi wa Wakenya ambao waliweza kupoteza wapendwa wao mwaka 2007. Wengine wakapoteza mali yao kipindi ambapo clashes zilikuwa hapa nchini. Na sote tunaelewa kwamba kura za mwaka 2007 zilikuwa ni kura ambazo zilikuwa based in tribals, kura ambazo zilikuwa zimeweza kukita mizizi kiukabila. Hapa ndipo naona William Ruto anataka kuturejesha, na Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza akimuonya hilo, kwa sababu anamwambia hivi, hayo mambo ambayo unataka kufanya yatarejesha Kenya nyuma. Kioni urged the politician William Ruto to ensure that no matter the situation, they should not take the country back to 2007 chaos. We can disagree on many things, but do not take us back to 2007. Please don't cause chaos in Kenya, Kioni told President. In 2007, the 2007 post-election violence played out largely on ethnic lines, and ethnicity continues to play an ordinate role in Kenyan political life. The SG further took a clue from former Bahati MP Kimani Ngunjiri and dared President Ruto to pick his preferred Gachagua's replacement from another region and not from Mount Kenya. Now that you have already taken the deputy president seat from Mount Kenya, kindly take it somewhere else, as Mount Kenya we do not want it again. You are using this seat to make Mount Kenya region clash with other communities. Speaking on the ongoing impeachment motion against Rigathi Gachagua, Kioni advised that the development was likely to cause instability in the country. Unasikia Kioni na aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri wanamwambia William Ruto, kwa sababu mmeweza kunyang'anya eneo la Mlima Kenya cheo cha unaibu rais, kwa sababu yuko kwenye mikakati ya kumnyang'anya Rigathi Gachagua hicho cheo, asisubutu kabisa kurejesha hicho cheo kuelekea upande wa Mlima Kenya, na badala yake Jeremiah Kioni anamtaka William Ruto hicho cheo aweza kupea community nyingine na wala sio Mlima Kenya, kwa sababu kuna wale ambao wako na perspective kwamba Mlima Kenya wanapewa hicho cheo kwa sababu wako na kura nyingi. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna kind of vita ambavyo viko kwenye mitandao ya kijamii, mahala ambapo unakuta kwamba Wananchi wanajaribu kuambia Mlima Kenya kwamba Uhuru Kenyatta aliwaambia mpigie mtu fulani kura, mkakataa, mutateswa for the next 40 years. So Jeremiah Kioni anamwambia hivi, ili tuache vita vya online kati ya Kikuyu na jamii zingine, William Ruto, hicho cheo cha deputy president pea jamii zingine, ili wana Mlima Kenya wasitusiwe kwa mitandao ya kijamii. Na nielewa kuna wale ambao wanaambia Mlima Kenya kwamba mtalia, na sasa hivi ndio mmeanza kulia. Na nielewa wapenzi watazamaji. Kwa sababu Jeremiah Kioni ameweza kusema hivi, na Jeremiah Kioni akizungumza, huyo ni Uhuru Kenyatta, ameweza kusema hivi, of course kuondolewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua kutaleta maandamano, lakini asipeane hicho cheo kuelekea Mlima Kenya, kwa sababu akipeana hicho cheo kuelekea Mlima Kenya, trust me, yule ambaye atachaguliwa kuwa deputy president kutoka upande wa Mlima Kenya hatapewa heshima, hatapewa nafasi aweze kuhudumia wananchi, kwa sababu wananchi watakuwa wanamuona kwamba ama watakuwa wanamuona kama mtu ambaye aliweza kutumika kumpiga ndugu yake vita ili ndugu yake aweze kuondolewa mamlakani, yeye aweze kujifaidi. Kimani Ichung'wah aweze kukuwa deputy president. Na wale ambao nimeweza kuona wakisema kwamba ni gavana wa nani wa wapi huko, Irungu Kang'ata ni gavana wa wapi? Kuna wengine wamekuwa wakisema kwamba Irungu Kang'ata akae deputy president. Trust me, mwenye atakuja kupewa cheo cha deputy president kutoka upande wa Mlima Kenya hataweza kuheshimiwa, kwa sababu watu wengi watamuona kama yule ambaye aliweza kutumika kumpiga ndugu yake vita. To avoid that, Uhuru Kenyatta ameweza kumwambia William Ruto kwamba hicho cheo sasa cha deputy president peana kuelekea eneo lingine, bora usipeane kuelekea Mlima Kenya, kwa sababu hicho cheo kitafanya sasa vita viweze kuzuka hapa nchini tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2007. Na chochote ambacho kitatendeka hapa nchini kama ni maandamano, mwenye atakuja kulaumiwa ni William Ruto. I don't know what is your take. That is Uhuru Kenyatta's take. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.